Mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa klabu bingwa dunia katika hatua ya nusu fainali kati ya timu mbili kubwa barani Ulaya, kwa maana ya timu ya PSG pamoja na timu ya Real Madrid, maneno mengi yamekuwa yakizungumzwa juu ya swala la Real Madrid kupoteza kwa kipigo cha mabao 4-0 kutoka kwa PSG, jambo ambalo linatizamwa katika mlengo wa kuiona timu ya PSG kuwa kwa sasa ndio timu bora zaidi duniani na timu ambayo haishikiki na ambayo ina uwezo wa kumfunga yeyote ambaye atakuja mbele yake kulingana na aina ya wachezaji iliyokuwa nao pamoja na ubora kwa ujumla ambao timu hiyo imekuwa nayo, kwani tayari imeshaweza kuzifunga timu nyingi kubwa ambazo zilikuwa na uwezo mkubwa tu, lakini ikaweza kuzifunga. Imefunga timu ya Inter Milan, imeweza kuifunga timu ya Real Madrid hii hapa sasa hivi, lakini pia imeweza kupita kwenye vigingi vingi sana vigumu, lakini pia hata kuifunga ile timu ya Lionel Messi kwa maana ya Inter Miami. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinaweza kujidhihirisha kwa sasa kuwa PSG ni moja ya timu bora kuliko timu nyingi sana barani Ulaya kwa sasa. Lakini kubwa zaidi ambalo limekuwa likizungumzwa tangu mchezo wa jana uweze kutamatika kati ya Real Madrid pamoja na PSG ni kwamba watu wengi wamekuja kumzonga ama kumlalamikia Kylian Mbappe, kumuona ni kama mchezaji ambaye amekurupuka kuondoka katika timu hiyo ya PSG, na wengi wakidai kuwa Kylian Mbappe ameondoka mapema huku akipishana na mafanikio, kwa maana kwamba alienda Madrid akiamini kwamba angeweza kupata mafanikio makubwa akiwa hapo katika viunga vya Los Blancos, lakini imekuja kuwa tofauti kabisa na vile ambavyo imekuwa, kwani tangu ameondoka PSG, PSG imefanikiwa kutoa taji la UEFA Champions League, lakini pia imefanikiwa kutoa taji la ligi ya nyumbani kwao, na mpaka sasa hivi pia wameweza kufika katika ile fainali ya klabu bingwa dunia kwa maana ya Club World Cup, ambapo anaenda kukutana na klabu ya Chelsea ambayo aliweza kuwatoa timu ya Fluminense kutoka kule Brazil. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiiona hatma ya Kylian Mbappe kama ni mtu ambaye hana bahati katika upande huu wa UEFA, japo ndo kwanza na miaka 26, hatuwezi tukamtabilia moja kwa moja kama hana bahati au anayo, kama labda ilivyokuwa kwa ndugu zake kina Ronaldo Nazario pamoja na Ibrahimovic ambao hawakuwahi kabisa kutoa taji la UEFA. Lakini watu wengi wamekuwa wakisema Kylian Mbappe ni kama hana bahati na ameweza kupishana na mafanikio hayo, na huenda labda kama angebaki PSG sasa hivi angekuwa ni mchezaji ambaye ana kila kitu, kwa maana kwamba angekuwa na UEFA, angekuwa na Club World Cup labda kama ingekuja kuchukua PSG hapo baadaye, lakini pia angekuwa ana umiliki wa ile medali ya kombe la dunia ambalo aliweza kuitoa akiwa na timu ya Ufaransa kwa mwaka 2018. Kwa hiyo watu wengi wanamtizama Kylian Mbappe kama mtu ambaye ni mkosaji, kwa sababu kufika tu Real Madrid, Madrid hapo hapo inakuwa na anguko kubwa, kabla hajakaa vizuri tena anakuja kocha mwingine, anaanza kutengeneza project mpya. Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo ameonekana kama hana bahati, na kwenye vijiwe vingi vya kidigitali huko mambo yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na yeye tu, yeye tu wakati wote, na huku hata ile ndoto yake ya kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa dunia kwa maana ya Ballon d'Or ikionekana kuwa sasa ni ya mashaka, huenda asiipate kama vile ambavyo yeye anategemea. Lakini mpira ni mchezo ambao hujui saa ngapi mtu atashinda, saa ngapi mtu atafanikiwa. Kwa hiyo acha tusubiri na tuone, kwani kama ni swala tu la Ballon d'Or, wapo wachezaji ambao wameweza kutoa Ballon d'Or wakiwa na miaka 30 plus, watu kama kina Karim Benzema, watu kama kina Luka Modric, wakiwa kwenye wakati ambao hamna mtu anategemea kama watatoa Ballon d'Or, lakini baadaye walikuja kutoa. Kwa hiyo hata kwa Kylian Mbappe sio rahisi kusema tu tuanze kumtabilia mambo yatakuwaje. Kwa hiyo nafikiri ni swala la kuweza kusubiri zaidi na kuweza kuona ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea.